Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya imetupilia mbali shauri namba 5 la mwaka 2023 la kupinga uendelezwaji wa bandari kati ya serikali ya Tanzania na kampuni ya DP World ya Dubai lililofunguliwa na mawakili wa kujitegemea Alphonce Lusako na wenzake watatu, huku ikitoa nafasi ya kukata rufaa katika Mahakama ya Rufani. Mahakama hiyo imetupilia mbali hoja za upande wa waleta maombi kwamba mkataba wa IGA ulipoka uhuru wa Tanzania kumiliki na kutumia rasilimali asili bila kuingiliwa na nchi yoyote, na kwamba mahakama haikuona kama usalama wa nchi ulikuwa hatarini kutokana na kusainiwa kwa mkataba huo. Na hivi sasa tunajiunga moja kwa moja na mwenzetu Kakuru Msimu kutoka Mbeya ili kufahamu mengine zaidi yaliyojiri mahakamani hapo. Kakuru, habari za mchana na karibu tufahamishe hasa mambo gani yaliendelea mahakamani hapo na yapi yalikuwa maoni ya watu waliojitokeza kwenye mahakama hiyo baada ya kutolewa kwa maamuzi hayo.
Asante sana Halima Shebuga. Ni kweli kama unavyoeleza kwamba Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya imetupilia mbali shauri hili namba 5 la mwaka 2023 lililofunguliwa na mawakili ambao umewataja hapo kabla. Lakini tuseme kwamba kutupiliwa mbali kwa shauri hili kulijikita katika viini sita ambavyo mahakama ilibainisha. Kiini cha kwanza ilikuwa ni endapo utiwaji sahihi, uwasilishaji na uridhiwaji wa mkataba wa iga ulikiuka na matakwa ya kifungu cha 11 kidogo cha kwanza na cha pili cha sheria ya utajiri wa maliasilia namba 5 ya mwaka 2017 kikisoma pamoja na vifungu vya 5 kifungu kidogo cha kwanza, 6 kifungu kidogo cha pili, A, B, E na I vya sheria ya mapitio na majadiliano ya vifungu visivyo vya haki vya mikataba ya utajiri wa maliasili namba 5 ya mwaka 2017. Lakini kiini cha pili kilikuwa ni endapo umma ulijulishwa ipasavyo na kupewa fursa ya kushiriki kwenye mjadala wa kutoa maoni kwa mujibu wa sheria katika mchakato wa kuridhiwa mkataba huu wa iga. Na kiini cha tatu ni endapo ibara ya pili, ibara ya nne na ibara ndogo ya pili, ibara ya tano, ibara ndogo ya kwanza, ibara ya sita, ibara ndogo ya pili, ibara ya saba, ibara ndogo ya pili na nane na ibara za 26, 27 na 30 za iga zinakiuka ibara za kwanza, 8, 28, ibara ndogo ya kwanza na tatu za Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hicho kikiwa ni kiini cha tatu. Na kiini cha nne ambacho mahakama imepitia ilikuwa ni endapo iga ni mkataba. Hicho kikiwa kiini cha nne, na kiini cha tano ni endapo ibara za pili na 23 za iga zimekiuka kifungu cha 25 cha sheria za mikataba. Na kiini cha sita ilikuwa ni endapo mkataba wa iga kati ya Umoja wa Falme za Kiarabu na Dubai ulifuata utaratibu wa kisheria na mfumo wa manunuzi uliobainishwa katika kifungu cha 64 cha sheria ya manunuzi ya umma. Viini hivi vyote, Halima, sita hivi vyote vililenga kuhoji kama mkataba wa iga ulikiuka vifungu katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sheria ya mikataba ya manunuzi ya umma na sheria ya utalii wa maliasili asilia namba 5 ya 2017, sheria ya mapitio na majadiliano na vifungu visivyo vya haki vya mikataba ya utiwaji utajiri wa maliasili namba 6 na 2017. Kwa hiyo vyote hivi vilikuwa ni kwa ajili ya kutaka kujua endapo vifungu hivyo vilikiuka Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ama la. Lakini lingine tu ni kwamba mara baada ya hukumu hii kutolewa nje ya mahakama, kwa kweli ukumbi ambao ulikuwa umefurika pale, wengi hawakutarajia kama pengine mahakama ingeweza kutoa hukumu ya namna hiyo, kwa sababu ukizingatia kwamba mahakama toka imeanza kusikilizwa kesi hili Julai 3 na kuahirishwa kwake pia, watu walikuwa wakifurika mahakamani kila wakati kutaka kujua nini kinachojiri katika mahakama hii kuu kanda ya Mbeya. Lakini ndivyo hivyo tena, mahakama imeshatoa uamuzi na kutoa nafasi kwa waleta maombi, kama endapo bado wataona bado mahakama haijaridhika, imetoa uhuru wa kuendelea tena na rufani katika mahakama kuu ya rufani, mahakama ya rufani Tanzania, ili kupata haki yao endapo wataona mahakama kuu haijatenda haki, Halima. Lakini pia katika hilo nimezungumza na upande wa mashtaka, wakili wa upande wa waleta maombi huyu Boniface Mwabukusi ameeleza kwamba tayari wanaanza mchakato wa kukata rufaa moja kwa moja kuanzia hii leo mara baada ya hukumu hii kutoka katika mahakama ya rufani Tanzania.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.